Na Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Na leo nataka nitoe mchanganuo kidogo kwamba kwa nini mwanamke hatakiwi kutumia vitu vya urembo? Kwa nini mwanamke hatakiwi kusuka? Kwa nini mwanamke hatakiwi kutumia malipstick? Kwa nini mwanamke hatakiwi kuvaa cheni? Ni jambo ambalo inawezekana ushawahi kusikia kwa watu tofauti tofauti wakijaribu kulichanganua na kulitoa maelekezo juu ya jambo hili, aidha kwa watumishi, aidha kwa manabii na watu tofauti tofauti wakijaribu kuelezea kwamba vitu fulani mtu aliyemwamini Kristo hatakiwi kuvitumia. Lakini inawezekana ulishindwa kuamini, na kwa sababu ulishindwa kupata maelekezo yaliyojitosheleza ndani yako, ukaishia kupuuza na kuendelea kuishi maisha ya kawaida. Sasa leo nataka nitoe mchanganuo kidogo kwamba kwa nini mwanamke hatakiwi kujihusisha na vitu hivi, kama jinsi ambavyo inawezekana ushaisikia mtumishi fulani akizungumzia au manabii fulani wakizungumzia. Kuna kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu pia alinifundisha, labda na wewe pia kinaweza kikukusaidia. Kwanza, jambo la kwanza ambalo natakiwa ulijue ni kwamba mtu yeyote anayejihusisha na utumiaji wa vitu bandia kwenye mwili wake, moja ya kitu ambacho kinaenda kuonekana mbele za Mungu ni ibada ya sanamu juu ya mtu huyo mbele za Mungu. Si kama tunaelewana? Na tukumbuke kwamba miongoni mwa amri 10 za Mungu, ibada ya sanamu imehusishwa kama chukizo mbele za Mungu. Sasa kuna mtu anaweza kawa anajiuliza kwamba sasa inakuwa ni ibada ya sanamu kwa namna gani? Kwanza iko hivi, mtu yeyote ambaye anatumia rasta au wigi au mtu yeyote yule ambaye anasuka, sio kama tunaelewana, au mtu yeyote ambaye anavaa cheni na vitu vingine bandia ambavyo vinafanana hivyo. Kwanza, tafsiri ya kwanza ambayo inajengeka ndani yake na ninaamini ndiyo inakuwa nia na tension yake kubwa, na ni kwamba anapokuwa anatumia hivyo vitu anajiona kuwa ni bora zaidi kuliko asili, yani ni bora zaidi kuliko vile Mungu alivyomuumba. Sijui kama watumiaji mnaweza mkanipa majibu. Yaani kitendo cha wewe kuamua kupaka lipstick kwenye midomo yako, tafsiri yake ni kwamba unaonekana kwa, yani utaonekana katika muonekano bora kuliko vile ulivyo. Kitendo cha kuamua wewe kusuka nywele katika mtindo fulani au kuvaa wigi au vitu kama hivyo au kuweka kucha bandia na vitu kama makeup, ina maana kwenye akili yako unatengeneza mtazamo kwamba ninapokuwa nipo katika kitu hichi, ninapokuwa nimekiapply kitu hichi kwenye mwili wangu, naonekana kuwa ni bora kuliko vile nilivyo asilia. Sasa kitendo cha kufanya hivyo, tafsiri yake ni kwamba unakataa asili ya uumbaji wa Mungu kwako. Sio kama unanielewa? Na tafsiri yake unamwambia Mungu kwamba vile ambavyo mimi uliniumba hukunitosheleza katika eneo fulani, hakunitosheleza katika eneo hili. Inategemeana na kwamba umeapply kitu bandia sehemu gani. Kwa kile kitendo cha kumwambia Mungu katika eneo hili hukunitosheleza, unaamua kujiongezea kitu ambacho unafikiri kitakufanya kuwa ni bora au kuwa katika muonekano mzuri zaidi ya vile asili ya vile ulivyo, automatic unazalisha chukizo mbele za Mungu. Sio kama unanielewa? Labda jaribu kuvuta picha, ungekuwa wewe ndo muumbaji, ungejisikiaje? Kuna siku moja Roho Mtakatifu akanifundisha kitu kimoja, akaniambia kitu kimoja kwamba unajua kwa hivi watu hawajui. Yaani kama jinsi ambavyo niliumba watu warefu, nikaumba pia watu wafupi, nikaumba miti, nikaumba nyasi, nikaweka milima, mabonde na vitu vyote tofauti tofauti ambavyo kila kitu kina utofauti na kitu kingine. Sio kama mnaona?
Nikawafanya wawepo watu weupe, nikawafanya wawepo watu weusi, nikawafanya wawepo watu wenye nywele fupi, nikawafanya watu wawepo wenye nywele ndefu, nikawafanya wawepo watu wenye nywele kipilipili, nikawafanya yani, akasema kila unachokiona nilikifanya kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Na kila kitu kilichoko duniani ninapokuwa nakitazama najiona mimi, na kila nilichokifanya nilikifanya kwa ajili ya utukufu wangu. Sio kama ninavyokuwa. Kwa kila kitendo cha wewe kuamua kujitoa mahali ulipowekwa ukaamua kujipeleka katika nafasi ya mtu mwingine, tafsiri yake ni kwamba unatengeneza kufuru mbele za Mungu. Yaani ni kama unakataa asili ya uumbaji wa Mungu kwako, na kitendo cha kufanya hivyo automatiki unakuwa ni kama umemkataa Mungu. Kwa mtu mwenye ufahamu mzuri wa kuchakata vizuri, hata ungelikuwa wewe nafikiri utakuwa unanielewa. Kwa kitendo cha kuapply vitu bandia kwenye miili yetu inafanyika kama ibada ya sanamu mbele za Mungu. Leo hii wewe unaamua kuweka wigi, unajiona kwamba ukivaa wigi unaonekana the best kuliko asili ya vile Mungu alivyokuumba. Kwa tayari umetengeneza ibada ya sanamu kwenye akili yako, nia yako na tensheni yako. Kwa nini utumie hicho kitu? Na usipotumia hicho kitu, ni kitu gani kinamisi kwenye maisha yako? Sio kama mnaona? Na unafikiri kwa nini hata ukiambiwa kwamba acha, unaona hapana, mimi siwezi kuacha. Kwa nini huwezi kuacha? Hapo ndipo unapokuja kugundua kwamba ndani yako umepandikiza kitu mahali ambapo alitakiwa kukaa Mungu na ajione yeye. Sio kama mnaona? Niguse kitu kingine kwa udogo. Leo wanawake wanavaa nguo ambazo zinawashape miili. Unajiuliza kwamba kwa nini hawezi kutii andiko ambalo linasema mwanamke avae mavazi ya adabu ya kujisitiri. Tafsiri yake nyuma yake anapandikiza ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu kwa maana gani? Ibada ya kutukuka. Sasa huko nisiende, nilikuwa najaribu kutoa mchanganuo mdogo juu ya vitu bandia. Kwa tafsiri kamili ya kwamba kwa nini hutakiwi kutumia vitu bandia na maana kamili kwa nini Mungu anachukizwa na hivyo vitu. Inawezekana nimesikia watumishi tofauti tofauti akieleza kwamba hutakiwi kuvitumia. Nafikiri unaweza ukawa umepata kwa sehemu tafsiri kamili na maana kamili kwa nini hutakiwi kuvitumia hivyo vitu. Unapovitumia hivyo vitu ni chukizo mbele za Mungu. Mungu akubariki sana.